Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Ura Sisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Leo ni full story na Davo wangu Olombalomba Osa Alelwa. Tuko kwenye tukio fulani ya sherehe. Davo kama Davo ataweza kutuambia, na leo ni full story na Olombalomba. Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi safi safi.
Na habari ya siku?
Mzuri sana, mzuri sana. Yeah.
Okay. Ya, naona vibe kali.
Sio vibe sana. Si unajua siku zote samaki anaishi baharini, lakini kwa kumpika lazima muoshe. Ndio.
Ya, na kidogo tukifanya we interview ni lazima neno hiyo ni lazima uiseme. Kwa nini? Why?
Bwana mimi hapa nipo kwenye sherehe ya mwipo wangu, sijui mkibocha bila sema.
Mwipwa.
Ah, mwipo ya yani mwipo zangu ametoka chando chando.
Ya.
Ya sio ya ando chando ya.
Chando. Ya.
Kwa hiyo nimekaribishwa kwa sababu ya sio ya.
Ya.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya. Mashabiki wa Alexander TV,
Lakini subiri, kuna baadhi ya watu ambao hawajafika kama mbaazi, sio baadhi, mbahazi hawajafika kwa sababu ya si unajua bwana ulimwengu upo matata sana ya
Mbahazi. Nakubali sana. Ya mashabiki wa Alexander TV, labda tusiwaache njia panda. Short ni kusema kuwa leo tuko kwenye sherehe ya mwipwa wa Davo wangu Olombalomba Osa Alelwa. Ni wawili ni umoja? Ni wawili.
wawili wawili wawili,
Ya, na waliweza kuonyesha kitu cha tofauti kidogo, kwa maana kidogo vile mila na desturi tunazipoteza. Wamehenda jando kama gisa alivyosema bwana Davo.
sio chando, chanjo.
Chanjo. Ya, wameenda chanjo. Nakubali sana. Lakini kwa mila na desturi ni vile tushaanza kuzikimbiza, lakini tumeshukuru Mungu, Davo wangu Osa Alelwa wameweza kuweka sherehe pamoja na kaka yangu ambako Marekani, ya, labda marafiki zake tutapiga story na marafiki zake kule na tutaweza kufahamu mengi zaidi kupitia marafiki zake, kwa maana tutapiga story na wajomba mtu kama Davo wangu hapa, tutapiga story na kundi lake la braza kutokea mchini Marekani, tutapiga story na shangazi mtu na kadhalika. Ya, sawa, labda kwanza mashabiki tena ningependa wafurahishe kidogo na majina yako ndugu yangu.
Hapa nipo salama. Bana, kwa majina mimi naitwa Davoro wangu mchafukoga ngoi pitale sicho jani loachi kopa kopa mama taliba. Lakini I'm so sorry, so hapa nipo serious ya nipo serious kwa sababu ya tena narudi.
Naelewa.
Ina maana bwana hawa sio hawa ule machana hawa watoto ambao wanazaliwa, simesema twawe Swahili nimesema chando sawa, lakini I'm sorry sawa. Hapa nimeshukuru sana kwa sababu mimi ndo mjomba wao ya tupo wawili ko I'm sorry so every day I'm sorry mashabiki, mimi nipo busy kwa sababu ya tole ya mbondo. Kwa hiyo hapa tupo serious as
Asante sana. Ya, labda mashabiki ungependa kufahamu majina yako ndugu yangu, wanapenda sana majina yako.
mimi mchafukoga, lakini pendekezo ipo kwamba mtanioji sana kipindi nani bamwipa wangu bajomba zao wakitoka, so hapo ntangu bope bonga nitazungumuza mengi,
Unitoga Davoro wangu. Ba mwipwa wako. Okay.
ya
Nakubali sana.
nitazungumza mengi, lakini I'm sorry so Mwagasombe tupo tayari
Nakubali sana. Ya, mashabiki wa Alexander TV, short ni kusema kuwa mjomba mtu ni vile kidogo ashako kwenye vibe natakiwa kuelewa. Lakini tunaona kwanza kwa kuheshimisha zaidi tuanze na mjomba mtu ndo akina Davoro. Hivi tuanze kwa shangazi mtu kisha tufike kwenye marafiki na kadhalika. Ya, zege twende zetu basi tuweze kuzungumza na washangazi mtu.
nyuma kamera.
Ya, Ndio vile tumemaliza na mjomba mtu kama vile Davoro wangu Lomba Lumbo Salelwa, ni vitu tutatakiwa tuelewe kidogo kidogo. Ashakuwa vizuri, ashakuwa vizuri. Na vitu tunaweza sasa kwa familia kwanza. Tuende kwa familia, tukitoka kwa familia tunaingia kwa marafiki. Tena tunamalizia na familia basi kama kawaida. Mimi ni Toga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hura Sisi Umurara, na wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Zege, twende zetu tukapambane kwanza na familia kidogo hapa. Kitu kama na hicho ni hatari sana. Naona maandalizi si mabaya, kaka yangu Marekani kwa ameandaa vitu kidogo. Jambo jambo mama.
Jambo.
Na bon appetit kwanza.
Merci.
Jambo.
Jambo sana baba.
Na mnaendeleaje mama?
Tupo sawa kabisa.
Ya, labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kwanza wafahamu kule kidogo, waangalie kidogo kule mashabiki wa Alexander TV. Tayari mama mshamuona ametulia. Ya saa mama yangu, naona hapa vitu ni vizuri sana, maandalizi mazuri. Kwanza shoot angeonyesha kidogo, naona ni hatari sana kwa upande wa familia, chakula ni bebo bebo, ni hatari sana, yani watu wanakula na kusaza. Labda mngefungua kwanza tuone. Ubwabwa, naona ubwabwa kidogo, mambo si mabaya. Marafiki nao ni vile nao mambo si mabaya. Yani ni hatari sana. Kaka yangu kule kutokea mchini Marekani ameandaa vitu vizuri sana. Kama ni mchiriko inapigwa kama kawaida. Vitu kama na hivyo. Ya, asante sana. Tunazidi kuona sherehe ya watoto wetu. Kuna watoto wetu ambao watatoka leo nje kutokana na asili yetu ya kizamani. Mila na desturi tunazidi kuzirudisha nyuma kidogo. Sawa, mama familia, tulipenda kwanza tuelewe kitu kimoja. Tumeona hapa watu wengi sana, kuna marafiki, kuna familia, kuna wajomba mtu. Labda tungependa kwanza tuelewe tukio leo ikoje.
Hapa kuna sherehe. Sherehe ya watoto wawili ambao wametoka Yando. Ndio maana wamealika watu wengi sana kwenye hii sherehe. Ya ndio hivyo tu.
Asante sana. Ya, na labda tungependa kwanza tuelewe kitu kimoja, kwa maana tunaelewa kwa sasa hivi kabisa mila na desturi ni kama tunazitupilia mbali, lakini kwa leo nimeona kama mshangazo kidogo. Ni kama vile mila na desturi tumeirudisha. Why? Kwa nini kwa leo imetokea hivi, lakini kwa wengine vitu kama hivyo washaanza kuvisaulika?
Ka vitu gani hivyo babangu?
Ya mila na desturi, yani mtoto akienda Yando, nadhani kwa upande wetu sisi zamani kidogo watu walikuwa wanatoka nje kama gisi leo hivi sherehe zinafanyika, watu wanakula na kusaza, lakini watu wengi washasaulika hiyo mila na desturi. Labda kwa sasa hivi tunaviona vitu kama hivyo. Kwa nini mmefikiria kufanya kitu kama na hicho na watu wengi washasaulika mila na desturi?
Tunatakiwa tukumbushe mila na desturi. Haitaki kusahaulika. Yaani tunatakiwa kuikumbusha yani. Kutokana na hela na upato. Ndio vitu kama na hivyo. Ndio hivyo.
Ya, saa mama yangu, labda una chochote cha kuweza kuzungumzia hii sherehe yetu?
Yena emu.
Tayosili.
Ukiwa twasa kwa twapanga watende.
Ndiyo. Ya, mseme alikuwa ni dada hapa. Kwa hiyo tushasikia mawili matatu kutoka kwa dada yetu. Labda una chochote cha kumwambia kaka yetu ambaye hako Marekani, baba watoto?
Azidi, yani mimi nambariki tu, Mungu amzidishie. Kitendo ambacho amefanya kwa sasa hivi, yani Mungu amzidishie. Iwe double double. Yani asiache, asikate tamaa, azidi.
Asante sana.
Ndio hivyo.
Okay. Na labda mashabiki wangependa wafahamu labda anaitwa nani kaka yetu?
Yeah. Dunia.
Anaitwa Dunia.
Dunia.
Ya, tutasema kaka yetu Dunia, hongera sana na Mungu akubariki sana kutokana na umekusanisha watu wengi sana hapa kwa sherehe ya watoto wako. Kwa hiyo tu Mungu akubariki sana. Tunaona maandalizi ni makubwa sana.
Mwala mwala.
Ni hatari sana. Ya, Mungu ambariki sana. Ni vile tunaenda sasa kwa upande wa marafiki nao tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa marafiki. Ni hatari sana. Mungu akubariki sana kaka yangu. Asante. Yeah. Hivyo nadhani tukio ndio hii. Braza kama braza kutokea mchini Marekani aliweza kualika kundi hapa, na leo tutaweza kufahamu mahana kundi letu, kwa naona kama umoja umoja hivi na labda nikutana na kiongozi hapa tuweze kuongea mawili matatu kutokana na kundi lao, lakini pia na tukio la leo. Braza za saizi.
Salama.
Ya, unapenda tuongee lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Unyama sana, kubali sana. Amisha zikoje kwanza?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Vizuri sana. Nadhani mimi kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, labda unaitwa nani?
Naitwa Daniel Rajabu Asukuma.
Asukuma. Da, jina kubwa sana.
Kawaida.
Nikisikia hivyo nakumbuka kabisa matukio kidogo, ni watu ambao wamecheza mpira maarufu sana hao.
Mimi ni mwanamichezo.
Asante sana.
Na mimi ni mchezaji wa timu ya Regideso O1.
Hongera sana.
Asante.
Kwa maana ni jina lako ni kitu ambacho kimeenda viral sana.
Kawaida atafanyaje? Ni mambo tu ya kawaida kambini.
Asante sana. Ya sawa brother, tulipenda kwanza tuelewe mpaka sasa hivi tunaona hapa.
Tupo hapa tumealikwa na sasa hapa kuna sherehe ya kiongozi wetu ambaye anaishi Marekani, Dunia. Ametualika hapa kuja kusherehekea sherehe pamoja na familia yake. Ni sherehe ambayo watoto wake walitairiwa, afu leo ni siku ambayo watatoka nje kuvalishwa nguo. Ndio maana ametualika hapa tuje kusherehekea pamoja na familia yake.
Asante sana. Sana, tulipenda tuelewe kitu kimoja brother. Nyuma kidogo watoto wakienda hivyo tulipitia sisi wote hapo na ni kawaida sisi wanaume. Zamani tulikuwa tunaona watu walikuwa wanafanya sherehe kama leo hivi. Lakini utakuja kujikuta kwa upande wa sasa hivi ni kama vile tumesalika mila na desturi. Lakini kwa leo tumeona kitu kama na hicho. Labda kwa upande wako umejifunza kitu gani?
Shida ni hivi, mambo ya zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda tofauti na watu wanaofikiria. Zamani walikuwa wanazingatia sana mila, mtoto akitaka kutoka nje kufuatana na mambo ya kutairiwa, wanaandaa mambo mengi sana, lakini sasa hivi ni tofauti na leo. Kwa sababu leo tunazingatia dunia inavyoenda, sisi ndio tunavyoishi.
Ndio.
Sasa hivi tunafuata dunia inavyoenda, na sisi ndio tunavyotembea hivyo hivyo.
Asante sana. Nakubali sana. Ya huyu anaitwa Sukuma. Ni kijana kidogo ambao before kidogo nyuma huko amefanya vitu ambavyo ni vya hatari sana. Ya brother, labda tungepaka tufahamu kwa majina.
Selemani Msimba Bendera eto yabu eki.
Selemani Msimba Bendera.
Eto yabu eki.
Eto abu iki.
Ndo
Kwa nini utoke na eto abu iki?
Ndo kawaida. Unajua kama ukiwa eto yabu eki hakuna mtu ambaye anataka kushika tu kwa haraka haraka. Sasa ni eto yabu eki.
Sio abu iki ni kama karibu hivi.
Abu eki, yani abu eki ni kama vile unajua ukijenga nyumba alafu yani nyuma nyumba na eto yabu eki.
Nakubali sana, jina lako linamaanisha sana. Ya, labda na chochote kwanza cha kumwambia kijana wetu ambaye ametuweka kwa siku ya leo hapa.
Namshukuru sana na ni kweli namshukuru sana, hiyo alijiandaa kwa kweli kusema kwamba anatoa kusema kwamba aweke sherehe ya watoto zake na grupu ya vijana maendeleo inaweza ikafika pale ili waonekane kwamba kweli yeye ni kiongozi wetu. Siwezi nikasema kwamba nifanye sherehe tofauti na grupu yangu ya vijana maendeleo na ndio maana tuko hapa.
Ndio.
Ndio.
Ya, saa brother, la tulipenda tuwe kitu kimoja kwa upande wa brother hapa. Tunaona hapa kundi la Umoja Maendeleo ON. Vijana, aha. Okay? Vijana Maendeleo ON. Tulipenda kwanza tuelewe kidogo maana ya kundi lenu.
Kundi letu linahusika na kugawia wajane, wayatima na wasiojiweza pamoja na wazee.
Ndio.
Yeah.
Ya, na labda na chochote cha kumwambia kijana wetu ambaye ametuweka kwa siku ya leo hapa.
Tunaweza tukasema kwamba Mungu ambariki sana kwa hatua aliyoifanya, maana si jambo baya. Ameamua kualika vijana wenzake na wengine pamoja na wengine, jirani na marafiki wa mama yake pia wako hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu tumekusanyika wote hapa pamoja na TV. Tunasema tu Mungu amweke salama tu ili aweze kuwa na mawazo mengine zaidi ya zaidi ya zaidi.
Asante sana.
Yeah.
Asante. Labda tuende kwa kaka yangu kidogo hapa. Naelewa kaka yangu kidogo kwa upande wa kanisa hako vizuri sana. Samahani kwa kuzunguka brother, kuna shimo hapo. Za saizi kwanza brother.
Salama
Na mishe zikoje?
na
Mishe zikoje?
fresh.
Na hapa namuona kaka yangu, labda tuweze kufahamu mawili matatu kwa ajili yake. Mashabiki wa Alexander TV labda walipenda kufahamu kwanza kwa majina.
Kwa jina naitwa Bela Mabakeni.
Ya, sawa kaka yangu. Nadhani mimi kwa upande wangu nakuzoea kidogo maeneo ya kanisani CEPAC pale.
Ndio,
Ni kijana ambao kidogo unafanya vizuri kwa upande wa kanisa.
ndio, ndio.
Na naweza kusema Mungu akubariki sana.
Amina kubwa.
Asante sana. Labda kidogo una tu kaneno fulani ka upako wa Bwana ambako unaweza kupenda kutuambia kwa jioni ya leo.
Niweze kusema tu tumeshukuru Mungu kwa sherehe hii kuandaliwa Maana Mungu ndo amesaidia zaidi sana. Asipokuwa Mungu hatungekuwa hapa.
Ndio.
Maana mtu akiingia kwenye hatua hiyo ya kufanya hivyo, nafikiri ya kwamba ni mambo mengi ambayo anapitia. Lakini ni Mungu ambao amesaidia mpaka tuwe kwa siku ya leo.
Asante sana.
Amina.
Ya, na Mungu akubariki kakaangu.
Asante.
Ya, naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ni vile tunazidi kupiga mastori. Labda tusifanye kama ubaguzi. Kuna madada zangu hapa, labda tuweze kusikia mawili matatu. Habari yako dadangu?
Nzuri.
Ya, uko poa?
Niko poa.
Mishe zikoje?
Ziko sawa.
Na umepoa?
Ya kawaida.
Umetulia?
Ya.
Nimekuona hapa, labda kuna chochote ambacho unaweza kupenda kutuambia.
Niko hapa kupitia tu sherehe hii ya kutahiriwa kwa watoto. Ndio hivyo tu.
Labda una chochote kumwambia kaka la kaka kule Marekani.
Tumeshukuru sana kwa hatua hii aliyoifanya. Ya, amejitahidi sana tu.
Asante sana.
Okay.
Ya, dada yangu, labda ungeangalia kidogo mashabiki kule Alexander TV, au ungeangalia kidogo kamera. Zunguka kidogo tu wapate kukuona na umependeza sana. Natamani hata nikuulize gharama, lakini ni vile sina ruhusa kuuliza gharama, lakini labda niulize hata gharama kidogo.
Uniulizia gharama?
Na umependeza sana dadangu.
Asante.
Na Mungu akubariki sana. Da, hatari sana. Asante sana. Labda una chochote tu cha kumwambia kaka yetu ambaye ametuweka hapa kwa siku ya leo.
Mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile nanipitia.
Asante sana. Ya, sawa. Hivi unaona utofauti gani? Upande wa nyuma kidogo huku tunaona kama watu kidogo ni kale wanakimbia mila na desturi. Lakini kwa sasa hivi naona kama mila na desturi kwa leo nimeiona. Wewe kwa upande wako labda una chochote cha kutuambia?
Mimi nimeshukuru kwa sababu amekumbuka mila na desturi.
Asante sana. Okay. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ni vile tukupenda kuonyesha ubaguzi, tushapiga kidogo story na madada zetu na tunaendelea kupiga mastori na watu tofauti. Ya, ni vile dada turudilie kidogo kwa Eto Mboka na tuweze kwenda kwa familia tena. Ya, kaka yangu. Yani hayo majina yako hayo ya Eto Mboka, kidogo umeacha mashabiki wa Alexander TV nje hapanda ndugu yangu.
Sio kwamba ito ya iumbuka ito yabu eke.
Yabo eke.
Ito yabu eke ndio jina langu kabisa hilo.
Ya.
Wanaonijua wananijua. Sababu ni mara ya kwanza hiyo TV kunifikia. Hamjajua jina langu kabisa.
Hiyo ni kweli.
Ni kweli.
Ya, tunakuona ka kitu fulani, kanini hapo?
Hii ni mambo ambayo inaendelea kwenye sherehe ni kama vile inaitwa sapora hii hapa.
Na maana gani hiyo?
Yaani ina maana ya kufanya mambo ya sherehe iwe fresh.
Sio maji hiyo.
Sio maji. Ndio hivyo.
Nakubali sana. Labda una chochote cha kuambia group hapa.
Group nasema kwamba group kweli ipo sawa. Ipo sawa kabisa, kwenye group tuko sawa, ndio maana hatuna kila mtu namuona hapa amevalia jezi ya group ya vijana na maendeleo. Sana tena kiongozi wetu huyo hapo. Dunia tunamshukuru sana, azidi kufanya mambo kama haya.
Asante sana.
Ndio tunamshukuru sana.
Okay. Ya, tumeshukuru sana kwa machache yenu.
Hamna noma. Sawa.
Ya. Labda una chochote cha mwisho brother cha kumalizia.
Kwa niaba ya kundi ya vijana maendeleo OA tumeshukuru sana kwa TV ya Alexander TV pamoja na kiongozi wetu Dunia kuweza kutualika kwenye sherehe ya leo. Tumeshukuru sana pia TV, familia na wengineo. Tumeshukuru sana, tumesema asante sana kwa sherehe ya leo.
Asante sana.
Haina shida.
Ya, mimi sina mambo mengi sana tu. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ni vile tushapiga mastori na kundi letu, kundi pendwa, na ni kundi ambalo ni nzuri sana kivile. Na TV. Sasa hivi tunafuata marafiki zake na mama mtu. Unajua watoto wetu leo wanatoka nje sasa, marafiki zake sasa mama mtu kama kawaida. Ya. Naona leo ni vibe kali, leo ni hatari sana. Ni hatari sana. Napenda kwanza nione vigeregere kwanza hapa. Vigeregere kabisa. Hatari sana. Labda una chochote kwanza cha kumwambia huyo kaka yetu ambaye kidogo ametuweka hapa.
Mimi kwa jina naitwa Paskazia Sakina, nakaa kijiji cha Setwa 4 kwa 8.
Okay.
Mimi rafiki yake ya huyu mama wa hapa kwenye sherehe.
Okay.
Hapa tunakuja kuenjoy, tunafurahia watoto maana wamezaliwa upya.
Okay. Wamekamilika kuwa ya.
Ameenda wapi mama yangu?
Kimbia.
Jambo mama.
Jambo sana, habari za leo?
Nzuri.
Nakuona uko vizuri.
Niko vizuri mama yangu.
Karibu sana kwenye sherehe yetu ya leo. Ina vibe kishen.
Asante sana. Ina vibe kinyama.
Ina vibe sana, wanakuambia ambaye ana miguu aende akazime, ambaye ana jicho.
Aenda kazima. Hatari sana.
Ukigelegele.
Angalie kwa mbele kule.
Wewe.
Hatari sana, nakubali sana.
Hapa mambo ni fire.
Mambo ni yente yente.
Yente yente.
Labda una chochote tu cha kuambia mashabiki wa Alexander TV kutokana na sherehe ya leo.
Mimi nawaambia karibuni sana, mjisikie huru, bia zipo za kumwaga, pombe zote zipo, mnavyojisikia mkaribuni. Pia nawapongeza wanangu kupita kwenye mambo waliopita utu uzima.
Ndio.
Kigelegele tena basi.
Nimekubali sana.
Na pia nawakubali waandishi, mko vizuri. Lakini ungetoa miwani kwa sababu hatukuoni au vipi?
Asante sana.
Kigelegele.
Nimekamilika hapa. Hatari sana, nakubali sana.
Walisema mwenye wivu ajinyonge.
Ajinyonge.
Leo ni leo.
Vizuri sana. Angalia kule mama yangu. Nakubali sana mama yangu.
Hivyo.
Ya.
Bwana, karibuni sana, mjisikie uhuru. Leo tunajiachia.
Hatari sana.
Ambaye ana jicho azime, ambaye ana kila kitu azime hivyo.
Kweli kweli.
Hivyo.
Nakubali sana mama yangu.
Asante sana.
Haya, alafu nafanya kuwa mtangazaji mama yangu.
Thank you. Mimi ni mtangazaji kimaarufu najulikana. Khadija Kopa, kigelegele kwangu.
Kija Kopa.
Wanakwambia. Wewe!
Nakubali sana.
Niko vizuri kaka. Asante sana.
Mungu akubariki mama yangu.
Asante sana. Thank you.
Asante sana. Haya.
Mwenye
Mama yangu, nakubali sana, nakubali sana. Vibe ni kali sana jameni. Yaani Twaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Ura Sisi Umurara, na wenzetu wa Roma Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Ni vile tuko kwenye sherehe fulani hivi kabisa, ni hatari sana. Ni kitu cha hatari sana. Kitu ambacho kidogo kilikuwa kishasahaulika kwa hapa kwetu. Ya, sina mambo mengi sana jameni.
Alexander TV for professional update.